Scripture for today.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Itakuwa vema kama tukifungua pale tuliposomewa na msimamizi wetu,
It would be best if we open our Bibles to today's scripture.
ni katika kitabu cha Mathayo 17,
It's from the book of Matthew 17,
tunaanza kwa 18 kwa 20,
verse 18 to 20.
na kama kuna mmoja yupo basi asome kwa haraka. Kwa Kiswahili anaweza kuanza na wa Kiingereza anaweza kufuata.
If there's anybody who's ready, they can go ahead and read.
Mathayo 17:18 hadi 20 kwa Kiswahili tunasoma kwa jina la Yesu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen.
Amen. Endelea.
We're going to read in English. Then Jesus rebuked the demon, and he came out of him. And from that moment, the boy was healed. 19. Then the disciples approached Jesus privately and said, "Why couldn't we drive it out?" 20. Because of your little faith, he told them. For truly I tell you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nadhani habari hii inatueleza
This scripture tells us
wanafunzi wa Yesu
the disciples of Jesus,
walimwombea mgonjwa.
they prayed for a person who was sick.
Wakati huo Yesu hakuwepo,
When Jesus was not there,
alikuwa mlimani kuomba.
he was on the mountain to pray.
Na mzazi mmoja alimpeleka kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo. Huyu pepo alikuwa ni bubu tena ni kiziwi.
One parent took her boy, and that boy wasn't able to speak at all.
Alimpeleka kwa wanafunzi wa Yesu akitamani mtoto wake apate uponyaji.
He took him to Jesus' disciples so that he could be healed.
Na wanafunzi walimwombea kweli yule kijana,
And the disciples prayed for him for sure,
lakini hawakuweza kufikia malengo yao.
but they couldn't heal him,
Ina maana hawakuweza kumtoa yule pepo ambaye alikuwa ndani ya yule kijana.
which means they couldn't cast out the demon that was inside of him.
Na Yesu aliporudi kutoka alipokuwa,
When Jesus came back from where he was,
alielezwa habari yote.
he was being told the whole story.
Wakamwambia, tumeleta mgonjwa kwa wanafunzi wako, lakini wanafunzi wameshindwa kumtoa yule pepo.
He heard, "Oh, we brought this boy to your disciples, but they couldn't heal him."
Yesu sasa mwenyewe akamwombea yule kijana na kijana akapona.
Jesus himself prayed for him, and the boy was healed.
Sasa wanafunzi walipoona yule kijana amepona baada ya kuombewa na Yesu,
When the disciples saw that the boy was healed,
wanafunzi walimuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo?
the disciples asked, "How come we did not cast out the demon?"
Jibu la Yesu lilikuwa ndogo tu, aliwaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Jesus answered them, "It was because of your little faith."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tutakwenda kuona viwango vya imani.
And today we are going to see levels of faith.
Kama unaandika, andika viwango vya imani.
If you're writing, you can write the levels of faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uchunguzi nimeona kama kuna viwango vitatu vya imani.
I noticed that there are three levels of having faith.
Kuna kiwango kidogo cha imani,
There's a small faith, the little faith.
kuna kiwango kikubwa cha imani,
There is also a bigger faith.
na kiwango cha tatu ni imani kamilifu au timilifu.
And there's also faith that it is like on top.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi moja kwa moja tuanze tu na imani ndogo.
We're going to talk about the little faith.
Kwanza tujue imani ni nini.
First of all, we have to know what is faith.
Hebu tuangalie Waebrania 1:11 mstari wa kwanza.
Let's read Hebrews 11:1.
Hebu kaka Hosea soma kwa hicho Kiswahili kingine na baadaye wa Kiingereza ili watu waelewe vizuri.
Waibrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Amen.
We're going to read Hebrews 11:1. It says, "Now faith is the reality of what is hoped for, the proof of what is not seen." Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nadhani hii sura umeshaisikia au wachungaji au huko tulipokuwa Afrika
You might have heard or you might have seen this verse already.
wamekwisha fanua vizuri sana kuhusu imani
They have already explained really well what faith is,
au maana ya imani.
or the meaning of faith.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana.
Faith is a reality of what is hoped for, the proof of what is not seen.
Unajua, unaweza kuwa kama vile mwanafunzi.
You might be a student.
Mwanafunzi unatarajiwa kufanya mtihani.
The students do tests.
Sasa ukianza kuweka shaka kwenye ule mtihani,
If you start to doubt about the test that is coming up,
yaani ukitarajia kuona kama ule mtihani wewe utakosa,
if you're already expecting that you're going to fail that test,
na basi unaweza kuja kukosa.
then you will fail that test.
Lakini ukiweka imani, huu mtihani ambao nitaenda kufanya kesho, kesho kutwa, mimi nitafaulu.
But if you have faith that this exam I will go ahead and pass, then you will go ahead and pass that exam.
Basi tumesema kiwango cha kwanza cha imani ni imani ndogo.
We talked about the first faith, it's a little faith.
Imani ndogo ina tabia ya kuleta mashaka, hofu, wasiwasi na uoga.
The little faith brings fear, doubt, and also just not having faith.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia kufafanua kuhusu imani ndogo. Imani ndogo ina tabia ya kumfanya mtu awe na mashaka, awe na hofu, awe na wasiwasi na awe na uoga. Ndio nimesema hiyo ndio imani ndogo.
Let's also clarify what little faith means. It means to have doubt, to have fear, and to also be scared.
Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani,
The disciples of Jesus had faith,
na ndio maana walianza kumwombea ule mgonjwa.
and that's why they were praying for the sick.
Walimwombea mgonjwa wakitaraji kuwa mgonjwa atafanya nini, atapata uponyaji.
They prayed for the boy, knowing that the boy will get healed.
Lakini walipokuwa katika kuomba, kila ambacho walitarajia wakaona labda kinakawia kufika.
So as they were praying, they thought that the boy was going to get healed.
Basi wakaanza kuingiwa na hofu na mashaka,
So they started to have doubt and they started to have fear.
na ndio maana walishindwa kumponyesha yule kijana.
And that's why they couldn't heal the boy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ina maana ukiwa unaamini kitu fulani
Which means if you believe in something
alafu unaanza kukiwekea mashaka, hofu, basi ujue hicho kitu kimekutoka kabisa.
and then you start to doubt it, fear, just know that that thing is gone out of you.
Ndio maana Yesu aliwaambia
That's why Jesus told them,
ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
it's because of your little faith.
Ina maana wangekuwa na imani ambayo ni nzuri, ni kubwa,
If they had a huge faith,
wangemtoa yule pepo.
they would have healed the boy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vivyo hivyo na sisi Wakristo
It's for us as Christians,
Tunapokutana na mitihani katika maisha yetu,
If we have tests in our lives,
kuna wale ambao imani yao ni kidogo sana.
we have those who have little faith.
Jaribu kidogo, basi yeye anaanza kusahau kile kitu ambacho Mungu amemfanyia.
If they are tempted a little bit, they would already forgetting about God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wa imani ndogo
People with little faith,
ndio kama watu kama hawa kanisani.
they're like people in the church.
Unaweza kukuta yeye anahitaji msaada kutoka kwa mchungaji,
You might notice that that person needs help from the pastor.
labda ni msaada wa maombezi,
Maybe it's a help of prayer.
lakini kutokana na ubize wa mchungaji alishindwa kumfikia kwa ile siku,
Because of how busy the pastor is,
basi huyo mtu anakata tamaa na kuona labda ule mchungaji hajui au hana nguvu za kuweza kumponya.
so that person would just give up, knowing that the pastor won't be able to pray for him.
Na waumini wengi wanavunjika moyo kwa hilo.
A lot of believers do give up that way.
Ni kwa sababu imani yetu au imani yao inakuwa kidogo sana.
And it is because of the faith is so little.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na wengine kutokana na imani ndogo
And for others, regarding of having small faith,
wanahama kanisa.
they move church.
Wanahama kanisa kwa sababu gani?
They move church because,
Unaweza kukuta, unajua kweli kama watu tuko hapa, hakuwezi kukosa vitu vya chini chini kama vile migogoro na vingine na vingine,
and as we are here, we might not have those little issues that we normally have.
lakini utakuta waumini kama wakiona kamgogoro kadogo ambako akikaa chini vizuri kanaweza kutatulika na kuwa vizuri,
And you might see someone he might just deal with a small issue as he is sitting down.
basi yeye kwenye hilo kanisa akae, anatoka anaenda kutafuta labda sehemu nyingine ambako anaona kule anaweza kupokelewa vizuri.
That person would just immediately leave the church and he would go to another one, hoping that he will be welcomed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wengine wanahama kanisa
And others move church.
kwa sababu ya kuahidiwa kitu fulani, labda alikutana mtu hapa kanisani kwetu kuna hivi na hivi na hivi. Sasa asipokuja kuvipata vile vitu ambavyo aliahidiwa,
Some people move church because of the things that they're being promised by the other churches.
anaenda kule ambako anaweza kuvipata.
They go to other churches to get the things they need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kwenye Biblia
Here in the Bible,
tunaona mtu mwingine ambaye alikuwa na imani ndogo
we see another person who had little faith,
au imani yake ilikuwa imejaa mashaka na hofu.
or his faith was full of fear.
Tunamwona ni Petro.
It was Peter.
Nafikiri labda unaweza ukasome, sababu ya muda, unaweza ukasome katika Mathayo 14:31.
Because of the time, I'm just going to say it. It's from the book of Matthew 14:31.
Hii inatuambia habari ya Petro alipokuwa anatembea juu ya maji.
This verse tells us a time when Peter was walking on water.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa chomboni, walikuwa ndani ya chombo,
The disciples of Jesus were on a boat.
na Yesu hakuwa pamoja nao. Yesu alikuwa sehemu, lakini Yesu alikuja kwa njia ya kutembea juu ya maji. Sasa wale waliokuwa chomboni wakamwona Yesu anatembea juu ya maji.
So the disciples were on a boat, and Jesus was walking on top of the water, and Jesus saw them coming.
Sasa walipomwona Yesu anatembea juu ya maji, Petro
When the disciples saw Jesus coming, Peter asked Jesus, he asked him, "Can I come?
akamuuliza Yesu, na mimi naweza kuja kukufuata?
Can I follow you?"
Yesu akamwambia njoo.
Jesus told him, "Come."
Basi Petro alishuka chomboni na kuanza kutembea juu ya maji.
So Peter got off the boat and he started walking on top of the water.
Sasa lakini alipoanza kuona ule upepo wa ndani ya maji
When he saw the waves within the water and everything that was happening,
na yale mawimbi, Petro moyo ulianza kujaa mashaka. Ile imani ikajaa nini?
he started to have fear.
Mashaka.
He started to have doubt.
Kwa hiyo Petro alianza kufanya nini? Kuzama.
And after that, he started to sink.
Na akaomba msaada kwa Yesu.
And he asked Jesus for help.
Na Yesu akamshika mkono
And Jesus held his hand
na akawa amemwokoa Petro.
And he was able to help Peter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wasiwasi, woga, hofu ni matatizo na dhambi ambazo tunakumbana nazo kila siku.
Having fear, feeling scared, or having doubt is of the seed of having little faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mkristo lazima ajaribiwe.
As a Christian, we have to be tempted.
Majaribu yapo kwa sababu ya kupima imani yetu.
And temptations are there to test our faith.
Na sasa kama hatuwezi kuwa thabiti,
And if we cannot stand firm in our faith,
basi kila wakati tutakuwa tunaanguka sana.
so every time we'll be falling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mimi mwenyewe najua na somo langu ni refu na dakika ni chache kule, basi nitakwenda nitakatakata kidogo kidogo.
I know the topic of today is a little longer, but we're just going to cut off some stuff.
Ndugu yangu, tambua kwamba kadiri unavyokuwa kiroho ndivyo na majaribu yanakuwa makubwa.
Friend, so as your faith grows, that's when you have more temptations.
Na ukiona majaribu yanakuwa makubwa, usikimbie.
If you have more temptations, don't just run away.
Simamia kwenye ahadi yako.
Stand on your faith, on your promise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hii imani ndogo
This little faith,
inaonaga ukubwa wa tatizo kuliko kumuona Mungu.
the little faith sees the bigger of the problem and not the bigger of God.
Narudia kusema, imani kama mtu mwenye imani ndogo
I'm going to repeat again.
anaonaga uzito wa tatizo kuliko kumuona Mungu mwenye uwezo wa kutatua lile tatizo.
A person with a little faith sees how big the problem is instead of seeing how big God is.
Na ndio maana wengi wenye kuwa na imani ndogo huwa wanaanguka sana.
And that's why those who have little faith do fall.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hicho ni kiwango kidogo cha imani.
That is a little faith.
Yako mengi ambayo tunaweza tukaeleze kuhusu hapa, lakini muda.
There's so many things that we can talk about little faith, but we don't have time.
Basi twende na kiwango cha pili cha imani, ni imani kubwa.
So let's talk about the second part, which is having a bigger faith.
Halo?
Hello?
Naona labda wengine wanasinzia, sijui.
I can see people falling asleep. I don't know why.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord!
Okay. Kama umeandika, andika. Kiwango cha pili ni imani kubwa.
If you are writing, you can go ahead and write down the bigger faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tabia ya imani kubwa,
The habit of bigger faith,
kwanza hii inaonyesha ukomavu.
it shows a maturity.
Hii haitawaliwi pamoja, haitawaliwi na wasiwasi, haitawaliwi na hofu, haitawaliwi na mashaka.
So the bigger faith does not have fear or doubt or some feelings of being scared.
Yaani yale ambayo tuliona kwenye kiwango cha kwanza,
The things that we saw on little faith, which was the first, this is the second level.
hapa kwenye hichi kiwango cha pili, huyu mtu mwenye imani kubwa,
This person with huge faith,
yeye waga hana mashaka,
they have no fear.
hana hofu wala woga.
They have no fear, they have no doubt.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Msomaji atusomee kwanza katika kitabu cha Mathayo
We're going to read Matthew 8,
8:5 hadi 10.
5 to 10.
Tunasoma Mathayo 8:5 mpaka 10, nasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, Huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Amen.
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 Kiingereza.
We're going to read Matthew 8, 5 to 10. I'm going to read in the name of Jesus. When he entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him, "Lord, my servant is laying at home paralyzed in terrible agony." He said to him, "Am I to come and heal him?" Lord, the centurion replied, "I am not worthy to have you come under my roof. But just say the word, and my servant will be healed. For I too am a man under authority, having soldiers under my command. I said to this one, 'Go,' and he goes, and to the other, 'Come,' and he comes. And to my servant, 'Do this,' and he does it." 10. Hearing this, Jesus was amazed, and he said to those following him, "Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with so great faith." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani,
When Jesus was here on earth,
alikuja kwa taifa la Israeli.
he came for Israelites.
Lakini huyu akida hakukuwa Mwisraeli.
But this centurion was not an Israelite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa inatuonyesha jinsi gani huyu akida alikuwa na imani kubwa.
This tells us how the centurion had a bigger faith.
Biblia inatuambia akida mtumishi wake alikuwa ni mgonjwa.
So the Bible tells us that the centurion had a servant who was very sick, who was paralyzed.
Ina maana alijaribu kumtibisha au kumtafutia dawa, hakupona, akaona vema amwendee Yesu.
He tried to find medicine or do anything that would help the servant, but he couldn't find a solution, so he went to Jesus.
Na Yesu alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anayafanya kule alipokuwa.
And Jesus had many things that he was doing where he was.
Na ndipo huyo akida akamwambia, Bwana,
And that's where this centurion came, and he said, "Lord,
naomba umponyeshe mtumishi wangu.
I need you to heal my servant."
Yesu alimwambia, Bwana, nitakuja.
Jesus told him, "I will come."
Kwa sababu mtu ukiambiwa utakuja, haujui anaweza kuja wakati gani,
If someone tells you, "I will come," you don't know when that person will come.
na wewe labda una haraka au unataka ule mgonjwa wako apone.
And maybe you might be in a hurry and you want your servant to be healed.
Lakini alichokifanya huyu akida,
But what the centurion did,
yeye alimwambia Yesu, mimi sihitaji wewe uingie kwangu,
he told him, I'm not worthy to have you come under my roof.
nataka tu useme neno moja na mtumishi wangu atapona.
I just need you to say one word and my servant will be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu akamwangalia
Jesus looked at him
akawaambia wale, sijaona mtu mwenye imani kubwa kama hii katika Israeli.
and he said, "I have not found anyone in Israel with so great faith."
Ina maana kipindi kile alipokuwa alikuwa ameshachunguza wale watu wa Israeli ambao alikuwa anawatembelea kila wakati, alikuwa anapima imani zao, alikuwa anaona hata hawajafikia kwenye level nzuri.
So this tells us when Jesus was going around to the Israelites, he was measuring the faith of the people he was meeting. So he noticed that they did not have a bigger faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunaweza kuwa labda Mkristo mmoja au muumini mmoja
There might be one Christian or one who believes God.
anamwendea mzee Mbekalo,
He goes to Mbekalo.
mzee, naomba unisaidie maombezi kwa kijana wangu au mtoto wangu ni mgonjwa.
He might go to Mbekalo and say, "I need you to pray for my son. My son is very sick."
Alafu Mbekalo amwambie, bwana, hizi saa bwana, hapana, ngoja nitakuja na saa 10.
And Mbekalo tells him, oh, not this time, maybe at 4 p.m.
Kwa imani ambayo sisi tunayo hapa, sisi
The faith that we have, us,
tutaanza kwanza kumwambia Mbekalo anajiona.
we will start to say, oh, Mbekalo has pride.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu hakujibu kwa wakati.
Because Mbekalo did not respond on time.
Wewe ulitamani Mbekalo atoke pale ili sasa unamwambia na mara moja afike kwako.
So you are expecting just to tell Mbekalo and Mbekalo right away to go to your house.
Na Mbekalo amekwambia nisubiri nitakuja baadaye.
Then Mbekalo tells you, wait for me, I'll come later.
Wengi wetu labda watavunjika moyo kuona Mbekalo hakumsikia vizuri.
Many of us would just give up, saying that, oh, he didn't hear me very well.
Na hapo ndipo watu wengi tunashindiwa.
And that's where a lot of us have stumbled.
Lakini huyu akida
But this centurion,
hakujali. Wakati Yesu alimwambia mimi nitakuja, alisema no, wewe hata kwangu usifike, sema neno tu, najua mtumishi wangu atapona.
he didn't care if Jesus was going to come to his house. He only asked Jesus to say one word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui ni wangapi hapa kwetu wana imani kubwa kiasi hichi.
I don't know how many of us have this bigger faith.
Kwa sababu ukiwa na hii imani kubwa
If you have this great faith,
upo katika level nzuri.
you are in a great level.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini tunaangaliana humu tulimo,
But we are looking at each other here.
wa imani kubwa hapa
Those with bigger faith
ni wachache sana.
are less in this area.
Ni wachache sana.
They are very less.
Kwa hiyo tunatakiwa viwango vyetu vya imani vikue,
So we have to reach that level of having a great faith.
vifikie kwenye hizi level hizi.
We want to have this kind of level.
Level ambayo haina mashaka,
The level that doesn't have doubt.
haina wasiwasi wala uoga.
The level that doesn't have any fear.
Ina maana ukitarajia kitu, labda unaona mimi nitafanya hivi, hata kitakawia kiasi gani kitafanyika tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bigger faith is having a promise and expecting that thing to happen regardless of how long it takes.
Tumuone mtu wa pili ambaye aliambiwa na Yesu naye pia ana imani kubwa,
Let's also look at the second person who has been told by Jesus that he had a great faith.
ni mwanamke Mkananayo.
It was a woman in Canaanite.
Mkananayo ni mtu wa wamemwandika Mkananayo. Tusome katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28.
It's the book of Matthew 15, 21 to 28.
Yeah. Naomba tu haraka juu ya muda.
Tusome.
Ndio.
Tunasoma Mathayo 15 28,
21.
21 hadi 28.
Ndio.
Tunasoma: Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Adamu, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen.
Amen.
Amen. I'm Going to read the book of Matthew 15:21 to 28. It says, "When Jesus left there, he withdrew to the area of Tyre and Sidon. Just then, a Canaanite woman was from the region came and kept crying out, 'Have mercy on me, Lord, Son of David. My daughter is severely tormented by a demon.' Jesus did not say a word to her. His disciples approached him and urged him, 'Send her away, because she is crying out after us.' He replied, 'I was sent only to the lost sheep of the house of Israel.' But she came, knelt before him, and said, 'Lord, help me.' He answered, 'It isn't right to take the children's bread and throw it to the dogs.' 'Yes, Lord,' she said. 'Yet even the dogs eat the crumbs that fall from their master's tables.' 28. Then Jesus replied to her, 'Woman, your faith is great. Let it be done for you as you want.' And from that moment, her daughter was healed." Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hii habari inatuonyesha jinsi gani huyu mwanamke Mkananayo alivyokuwa na ukomavu wa imani.
These verses tell us how the Canaanite woman had a great faith.
Labda msomaji alisoma tu, wengine hawakuwa wanaelewa vizuri.
Maybe the readers just read, but some did not really understand.
Ngoja tueleweshe, na ndivyo mtaona jinsi gani huyu mama alikuwa wa imani kubwa.
Let us explain how this Canaanite woman had a great faith.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimesema Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli,
I said Jesus came just for Israel.
au alikuja kwa sababu ya wana wa Israeli.
Or he came just for the children of Israel.
Sasa huyu mwanamke hakukuwa Mwisraeli na yeye pia.
And this woman here was not the Israel.
Ndio maana alipata vikwazo mpaka kufikia kujibiwa yote maneno na Yesu.
And as you can see in the verses, he had so many barriers. People were responding to her in a way that was not pleasant.
Mama huyu alivyoona binti yake ni mgonjwa, naye pia alikimbia kwa Yesu kwenda kupata msaada.
When this woman saw that her daughter was sick, he ran away. He ran to Jesus for help.
Lakini alikumbana na dhoruba humo katikati.
But he had things that came along.
Kipindi anamwambia Yesu, Bwana nirehemu, binti yangu ni mgonjwa, naomba umponye.
When he told Jesus, "Lord, my daughter is very sick. Can you heal her?"
Yesu alimwangalia tu na hakumjibu kitu.
Jesus looked at her, and he didn't say anything at all.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naona kuna wabinti wanaoangalia simu, labda wangeacha, ingekuwa vizuri wafuate.
I see some girls using their phones. Maybe you might want to put them away.
Nimesema huyu mama alipoenda kwa Yesu kuomba msaada wa maombezi kwa mtoto wake,
When this Canaanite woman went to Jesus to ask for help for her daughter,
ile safari ya kwanza Yesu hakumjali.
the first time she went, Jesus didn't even look at her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuanzie kwanza hapo.
Let's start from there.
Tuchukulie mfano kwetu tu sisi.
Let's just take an example from us.
Mtu anaenda kwa kiongozi wetu hapa Mondabato,
One person goes to our senior pastor, Mondabato.
anahitaji msaada kutoka kwake,
He needs help from him.
alafu anamwambia Mondabato, mimi na matatizo moja mbili tatu, naomba msaada.
And he tells our senior pastor Mondabato his problems, that he needs help.
Na huyo mtu sio wa hii kanisa.
And that person is not from this church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu Mondabato amwambie, mimi niko kwa sababu ya kusaidia Wakristo wa Methodista tu.
And Mondabato will respond, "Oh, I'm just here to help Free Methodist members."
Wewe ambao sio Methodist, utasikiaje hilo jibu kutoka kwa mchungaji?
How would you feel if you are not part of Free Methodist?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kila mtu ana reaction yake anaweza kufanya. Yule mama hakukata tamaa tena, akamwambia na akajisii kwa Yesu,
But the woman did not give up. He did not give up. He pleaded to Jesus.
naomba Ponye kijana binti yangu.
She said, I need my daughter to be healed.
Tena akamwambia, chakula cha watoto siwezi kumpatia mbwa.
And then he said, I cannot give children's food to the dogs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hichi chakula ni kwa sababu tu ya Methodist tu, hatuwezi kupatia mengine madhehebu.
This food is only for Free Methodists. We may not give other people the food.
Kwa wale ambao wanakuja kupata msaada, nafikiri watajisikia vibaya sana kuambiwa hivyo na mchungaji mkubwa kama huyu.
For those who want help from us, they would feel so bad to hear something like that from our pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini mama akasema ni kweli chakula cha watoto huwezi kumpatia mbwa,
But the woman said, it's true that you cannot give dogs children's food. But
lakini hata yule mfanyakazi, hata huyo mbwa ana haja ya kula nini? Makombo ya bwana wake.
she said, however, those dogs deserve to eat the craps of the food of the children.
Aonje hata ile mifupa, asikie ladha ya nini ya ile supu ilikuwa pale kwenye ile chakula.
Or the dog can just eat the bones of the food.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hivi kweli mtu akutana majibu kwa mchungaji kama hayo, amombe ya kwanza amempotezea, ya pili amwambie bwana, mimi siko kwa sababu yenu, niko kwa sababu ya kanisa yangu. Amwambie ya tatu, hiki kitu sio cha kuwapatia watu wengine, kwa sababu tu ya watu wangu. Sidhani kama yule mtu ataendelea kumsumbua sumbua huyo mchungaji. Kwa sisi ile level yetu ambao tuko hapa, sio sisi tuna wengine huko nje.
If a person goes to a pastor and he hears those responses that he doesn't want to help them, he wants to help his people, I believe that person would feel so terrified and he wouldn't be happy at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hivi vyote Yesu alifanya kwa kuwa anampima yule mama aone kiwango chake cha imani.
And Jesus was doing all these things to see the level of the woman's faith.
Na alipokuja kugundua, Yesu alisema, we mama, kiwango chako cha imani kikubwa ambacho sijaona katika Israeli.
And he realized that the woman had a great faith than anyone that he has seen in Israel.
Na Yesu akafikia hatua ya kumponyesha binti wake.
And Jesus healed her daughter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Iwe kwetu na sisi tunapokumbana na majaribu,
Let that be to us when we face temptations,
tusimamie kwenye ahadi yetu.
to stand on our promise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nadhani kuna mabinti wetu ambao hawajaolewa na vijana wetu ambao hawajaoa wapo.
I know that we have some youth who are not married yet.
Na unajua kama mtu au binti hajaolewa au kijana hajaoa, huwa anapita katika njia nyingi nyingi sana.
You know, when a person is not married yet, they go through so many different ways.
Kwa mfano labda kwa kijana anaenda kwa binti.
For example, a young man goes to a woman.
Mabinti wengine wako nasimama kwenye misimamo yao.
Some women do have their stand.
Unaona anaenda hatua ya kwanza anapigwa chini,
The man goes for the first time and he gets rejected.
anaenda hatua ya pili anapigwa chini.
And he goes the second time, he gets rejected.
Lakini yule binti naye anakuwa na lengo, ngoja kwanza nifanye hivi kwa kupima kama kweli huyu ni muoaji au si. Bwana Yesu asifiwe sana.
And the woman will do that just to test the man.
Lakini kijana anaposhindwa na ile mitihani ambayo yule binti anamwekea, akishindwa,
And when the man fails those tests that he's been giving from a woman,
binti moja kwa moja atajua huyu hakukuwa muoaji,
the woman immediately will know, okay, this person is not, maybe he had other purposes.
labda alikuwa na nia zingine tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endapo unakumbana majaribu, matatizo, simamia kwenye ahadi yako,
Praise the Lord. Even though you're going through so many challenges, so many difficulties, stand on your ground, stand on your faith.
na hapo ndio utakuwa unaonyesha ukomavu wa imani yako.
And that's how you're going to show how great your faith is.
Tabia imani kubwa ina tabia ya kusubiri hata kama jambo au kitu hakijatokea.
Inamfanya mtu aendelee kusubiri na kushikilia ahadi yake.
Someone who has great faith has a habit of being patient with the things that that person is waiting for, even though that person hasn't seen those things yet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wengi wanaweza kuanzisha jambo,
You might start doing something.
anakuwa na lengo labda matarajio yake labda liwe kubwa zaidi sana,
You might start something and you expect that you want to see that thing to have a massive outcomes.
lakini humu katikati atakumbana na vitu vingi vingi vya kumdhoofisha, vya kumrudisha nyuma, vya kufanya nini, lakini akiwa katika msimamo utaona anaendelea tu.
And you might see that person having a lot of barriers, a lot of challenges, but you might see that person just moving forward because he knows where he stands.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukiweka imani kwenye kitu fulani, basi
Praise the Lord. If you put faith on something,
hakikisha ondoa hofu, shaka na wasiwasi. Ukiviingiza pale, basi mambo yatakwenda kuharibika.
if you have faith on something, make sure that you don't have any doubt, you don't have any fear, and you will just be fine.
Na watu wenye imani kubwa huwa wanamuona kwanza Mungu kuliko kuona ile tatizo.
And those people who have great faith, they see God and they don't see.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti na imani ndogo.
It's way different from the little faith.
Nilisema imani ndogo watu wanaona uzito wa tatizo kuliko kumuona Mungu.
And as we talked earlier, the little faith only sees how big the problem is and not how big God is.
Lakini wenye imani kubwa wanamuona Mungu kwanza kuliko lile tatizo.
But those who have great faith see God first, and then they see the problem.
Na ndio maana wao wanavuka mapema sana.
And that's why they do overcome the challenges very quick.
Na wewe nikutie moyo, muangalie kwanza Mungu kuliko tatizo ulilonalo. Bwana asifiwe sana.
And I want to encourage you, look toward God first, and then you can look at the problem.
Basi tumalizie na kiwango cha tatu cha imani, ni imani kamilifu.
And let's look at the third thing, which is having a complete faith.
Hii imani kamilifu
A complete faith.
ina tabia kuona vitu ambavyo havipo kana kwamba viko tayari.
A great faith has a habit of believing something has already happened before that thing has already happened.
Na hii ndio level ya juu zaidi.
And that's the higher level of having faith.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi tukiuliza vijana kwenye Biblia wanatuambia baba yetu wa imani ni nani?
If we might ask you, who is our father of faith?
Nani? Ibrahimu alipimwa kwa sababu ya mambo aliyokutana nayo na akaenda anavuka. Alianzia kwenye imani ndogo, akapanda kwenye imani kubwa na mwisho akawa kwenye level imani kamilifu au imani timilifu.
Abraham, and he started with a little faith, and then he went up and then went up, and he had a great faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kusema kama labda Ibrahimu alikuwa na yeye hana mapungufu au madhaifu.
It's not to say that Abraham did not have any difficulties or weaknesses.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ngoja nikwambie udhaifu mmoja Ibrahimu aliofanya.
Let me tell you one weakness that Abraham had found.
Kipindi njaa ilimfikia, Ibrahimu alikimbilia, alitaka aende Misri kwenda kutafuta chakula.
When it was during the famine time, Abraham ran away to go find food.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na mke mzuri.
He had a beautiful wife.
Sasa akamwambia mke wake, mimi najua wewe ni mzuri sana.
He told his wife, I know you're very beautiful.
Sasa huko ambako tutaenda, najua watu watakutaka.
I know we're about to leave, and I know for sure people will want you.
Sasa mke wake akamwambia, tutafanya nini sasa?
Then the wife responded, what are we going to do?
Akamwambia, tufanye hivi. Mimi tubadilishe, mimi nitakuita dada na wewe utaniita kaka.
He told her, okay, so here's the thing. You call me brother and I'll call you sister.
Na hiyo yote ilikuwa ni Ibrahimu aliona hofu akienda kule, wakisema huyu ni mume wake, labda watamuua na wamchukue yule mwanamke.
And Abraham had fear of being The husband, he thought that he might be killed if people call him.
Halo, Bwana asifiwe.
Hello. Praise the Lord.
Na kweli walipofika kule,
And for sure, when they had arrived,
akajitokeza jamaa tu
and there was this man who came,
na akawakaribia,
and he approached them.
lakini yule bwana aliwauliza,
But that person asked him,
alimuuliza, huyu ni mke wako?
he asked, "Is this your wife?"
Akasema, huyu ni dada yangu.
And then he said, "Uh-uh, this is my sister."
Hivi kati yetu nani anaweza akafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Among us, who can do that?
Kwa sisi wanaume nani tu anaweza akamtoa tu mke wake rehani kwa mtu mwingine?
To men, who can do that, to just say to people, "This is my sister"?
Nadhani hakuna.
There is no one.
Yupo? Kuna mtu yupo?
Is there anybody?
Hakuna hata mmoja.
There's no one.
Hakuna kweli. Lakini Ibrahimu alifanya ile.
But Abraham did that.
Haya ni madhaifu ambayo alikumbana nayo, lakini yote alipita
And those were some weaknesses that he faced, but he passed them all.
mpaka akakuwa kwenye, hadi alipokuwa kwenye level ya juu ya imani kamilifu, ndio top ya mwisho.
Yeah, he passed all those things, but he reached a point where he had a great faith. It was a complete faith.
Na ndio Bwana Mungu alimpatia cheo cha baba wa imani wa mataifa yote.
And God gave him, he promoted him to be the father of faith over everyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nimesema imani kamilifu ni imani ambayo unatarajia kitu ambacho kitakuja, wewe unakiona kama tayari kimeshakufikia.
That we talked about the complete faith. The complete faith is to hope for something that you have not seen yet.
Binti ambaye anatarajiwa kuolewa,
A woman who's about to get married,
unaweza kuwa na imani kama hapo. Unaweza kusema kwanza unamuona mume wako kwenye sawa,
she might be getting ready to get married, and she might see her husband at a certain level.
au labda nyinyi hawaga hamna yale, kwa sababu kuna mtu ambaye atakuja kunioa, binti moja anasema mtu atakayenioa awe wa hivi, awe wa hivi, awe wa hivi, na yeye kwanza tayari ameshamuona kwenye maono yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
And you might see a woman having a list of what kind of husband she wants.
Sasa yule ambaye umemuona kwenye maono, mfanye kama tayari umeshakuwa naye na utampata.
So as a woman who's not married yet, if you have a list of a man you want, believe that you already have that man that you have on a list.
Ndio maana tunaambiwa kuona vitu ambavyo havipo kana kwamba uko navyo tayari.
And that's why we're talking about seeing things that, well, believing that you already have things that you don't have yet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini najua imani inaomba mambo mengi kwa kufikia hapa.
And I believe that having a complete faith, you have to go through a lot of challenges.
Lazima uende etape par etape mpaka kufikia etape ya mwisho.
You have to go through levels to have a complete faith.
Kwa walio wengi, imani yetu ndogo
For all of us, we have a little faith.
tunatakiwa tuipandishe ifikie kwenye level la imani kubwa,
We need to move from the little faith to have a great faith,
na ipande ifikie kwenye imani ya baba yetu Ibrahimu.
and also reaching to a faith of our father Abraham, which is a complete faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeona viwango vitatu vya imani.
We talked about three levels of faith.
Kiwango cha kwanza tulisema ni imani ndogo.
The first level was having a little faith.
Ni imani ambayo inakumbwa sana na wasiwasi, hofu, mashaka na woga.
It's a faith that has fear. It's a faith that has a lot of doubts.
Tena ni imani ambayo inaona uzito wa tatizo kuliko kumwona Mungu.
And it's faith that sees the problem to be bigger than God.
Tukaona imani kubwa.
We also saw great faith.
Imani kubwa ni imani ambayo haina mashaka, haina hofu, haina wasiwasi.
The great faith is a faith that doesn't have any fear, doesn't have any doubt at all.
Na hii imani tumeona yenyewe Haioni tatizo kwanza, inamuona Mungu kwanza, tatizo nyuma.
And we saw that this faith only sees God first and then the problem.
Kwa sababu Mungu ndio muwezo wa kila kitu, ndio maana imemweka Mungu mbele, tatizo nyuma.
Because God is the one who does it all, and He puts God first and then the problem second.
Na mwisho tumeona kiwango cha tatu cha imani ni imani kamilifu.
And the last level of faith was the level of having the complete faith.
Labda imani kama utaenda kusoma nyumbani, tutasoma hapa, utaenda kuipata katika Marko 11:21, 23, Warumi 4:18, 21.
And if you want to read more about having the complete faith, you can go ahead and read at home the book of Romans 4:20 to 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu zangu, tumeona leo viwango vya imani.
Today we learned about different levels of faith.
Kwa kila mmoja amejijua yuko sehemu gani ya imani yake kwa Mungu.
So each one of us learned which level they're on with God.
Kama wewe unapokumbana na matatizo unashindwa kumwamini Mungu, basi unajua level yako ni level gani.
If you have problems and you end up being not believing God, then you know what level you're in.
Lakini zaidi ya yote tunatakiwa kuongeza viwango vyetu vya imani.
And we have to increase our faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu tunakumbana na mambo mengi ya kutudhoofisha sana.
And the reason why we're saying this is because there's so many things that we go through that do drain us spiritually.
Na kama hatuna imani ambayo iko thabiti,
And if we don't have a very strong faith,
basi tutayumbishwa sana, tutayumbishwa na upepo huu.
then we will be moved like by the wind.
Hata wanafunzi wa Bwana walimwambia, Bwana, tuongezee imani.
Even the disciples of Jesus asked him, Jesus, increase our faith.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na sisi tusimame tumwombe Mungu atuongezee imani. Tusimame sote.
And for us, let all stand up so we can pray to God to increase our faith.
Tusimame tumwombe Mungu atuongezee imani.
Let us stand up so we can ask God to increase our faith.
Tutaomba kila mtu jinsi alivyopokea somo hili na amejijua yupo kwenye kitengo gani cha imani yake.
We will pray. We will pray, and then we will pray regarding the levels of our faith.
Nina imani imani zetu haziko sawa sawa.
I believe that we are not all on the same level of faith.
Labda ya mchungaji wetu yenyewe iko kubwa zaidi kuliko yangu,
Maybe our senior pastor had a greater faith than mine,
au ya mwingine ni ndogo zaidi kuliko yangu,
or maybe another person has a greater faith.
lakini ambaye anaweza kutuongezea imani hii
But the one who can help us increase our faith is God alone.
ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna
Mbinguni, oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa sababu umetupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni furaha sana.
Today we have so much joy.
Tumelishwa maneno mazuri sana.
We were being given a very good word.
Palipotoka hivi mwalimu, Mungu akuwezeshe uongeze vingine.
May God bless you, our teacher.
Na ikiwa kama kuna mtu ambaye atakuwa na swali,
If there's anybody who might have questions,
Andika swali yako,
You might write your question.
unaileta, tunaipokea,
You can bring it to us and we will take it.
alafu siku nyingine unajibiwa kwa sababu muda umeisha.
And we will answer your question another day.
Haleluya.
Amen.
Tunakaribisha mtangazaji kwa yale masalia ya matangazo aje kuimalizia.